Hata kabla ya wino ulioidhinisha muungano wa kisiasa kati ya Uhuru Kenyatta, William Ruto na Musalia Mudavadi kukauka, ndoa hiyo inatishiwa na talaka. Kisa na maana,
Nasema Uhuru anaenda mpaka kwa ballot.
Uhuru anaenda kwa ballot, hiyo ndio tumesema.
Manung'uniko haya kutoka kwa wabunge wanaoegemea chama cha TNA kuwa Uhuru huenda akamwachia Mudavadi kuwania kiti cha urais licha ya kuwa mkataba baina ya watatu hao ulikuwa kuwa Uhuru na Mudavadi wamenyanie kiti hicho katika uteuzi, lakini Ruto asalie mgombea mwenza.
Uhuru Kenyatta will be on the ballot. He is the presidential candidate for TNA.
We cannot be cajoled to join a candidate who cannot be able to sell in our region.
Wabunge hao wanadai kuwa Uhuru analazimishwa kumwachia Mudavadi kuwania urais kutokana na shinikizo kutoka kwa wanasiasa wenye ushawishi mkubwa na ambao wanashirikishwa na Ikulu.
We shall not entertain their seduction. We shall not entertain their blackmail. We shall not entertain their arm twisting. We shall not entertain their white mailing.
We will not succumb to blackmail from any quarters. Whatever the location, whatever the address.
Inaarifiwa kuwa Uhuru na Ruto walilazimika kumtafuta Mudavadi baada ya kufanya muungano wao, si tu ili kufanya muungano huo kuwa na sura ya kitaifa na kunyakua kura za maeneo ya magharibi mwa nchi, bali walishinikizwa kufanya hivyo na washirika wa Rais Kibaki katika mkutano uliofanyika Mombasa.
If Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai is not on the ballot paper, all the roads will be leading to Mbondo.
And now they want to impose
A leader
and a system that they can control.
And those who support us support Uhuru Kenyatta and support William Ruto. That is the ticket they know. Any other ticket imposed on them, unfortunately, will not sell in Nairobi.
Na muda mfupi baada ya mkutano huo na vitisho hivyo, Shebesh na mbunge wa Makadara Gideon Mbuvi ambao wanaegemea chama cha TNA walikuwa mkutanoni na makamu wa rais na waziri mkuu afisini kwake Kalonzo.
This is about meeting the VP to have a cup of tea. That's what we have done.
Kando na hayo, chama cha KANU kimejitosa kwenye uwanja huu wa miungano na kusisitiza kuwa kinafanya kazi na UDF.
Hiyo alliance tumekubaliana kwamba Uhuru Kenyatta na Musalia Mudavadi watagombeana hiyo kiti cha rais kwa nyumba yetu sasa, na ile risasi ambayo itatoka ndio hiyo tutaweka ndani na tukupiga hiyo risasi trigger hiyo.
Mbivu na mbichi kuhusu nani atapeperusha bendera ya muungano huo itabainika katika siku 14 zijazo. Atakayebwagwa atakuwa kiongozi wa idadi kubwa ya wabunge katika makubaliano ya vyama hivyo vitatu ambavyo vitagawana viti vyote thuluthi kwa thuluthi. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.